La yahdi alqauma adh-dhalimin. Allah anasema hawa watu wenye kukiuka amri za Allah wakawafanyia upenzi makafiri, hawa ni madhalim. Mwenyezi Mungu amewaacha mkono kwa sababu Mwenyezi Mungu hawashiki mkono madhalim. Hawa wameamua kuzidhulumu nafsi zao, kwa hivyo Mungu hawashiki mkono. Hiyo ndiyo sababu wakawa fa innahu minhum. Kwa nini? Inna Allaha, hiyo ni illa au taalili au sababu, lianna Allaha, kwa sababu Allah la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hawapi hidaya watu madhalim. Ukijitoa katika twaa ya Mungu, Mungu hakurushii kamba, eh? Si umeshazama huko katika ukafiri, hakurushii kamba. Lianna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hawapi hidaya watu ambao wameshakatazwa, lakini kwa maksudi wakaamua kuwafuata makafiri wakawa marafiki zao, Mungu anawaacha mkono. Tayib, pamoja na makatazo haya, aya inayofuata Subhanahu wa Ta'ala anatuambia miongoni mwa hao waumini hawakuikamata hili agizo la Mwenyezi Mungu. Anasema fatara alladhina fi qulubihim maradhun, basi utawaona wale ambao ndani ya nyoyo zao muna maradhi ya unafiki, shaka, wasiwasi, yusariuna fihim, wanakwenda mbio mbio kutafuta mapenzi na mawada kwa makafiri. Kwa jambo lolote wako tayari walifanye, lakini wawe karibu na makafiri, eh? Tulisoma katika ile aya, ayabtaghuna indahumul izza, kule kujipendekeza kwa makafiri ndio kutaka madaraka. Wanahisi kama hukuwafata wao. Maana hii Zanzibar mpaka watu walibadilisha majina, eh? Anajiita jina la makafiri, lakini yeye mwenyewe ni Muislamu, ili angalau na yeye apate mguu wa kuku. Umefahamu, eh? Ayabtaghuna indahumul izza, watu wanataka utukufu na vyeo. Basi waambie Muhammadi, izza iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wasijikombe kwa makafiri. Wallahi nakuapia, kama Mungu amekadiria wewe ufike pale, hata kama utakuwa shimoni, utakuja kutolewa huko huko ufike ile nafasi uliyopangiwa. Lakini nafasi ile pale, kama Mungu hakutaka ufike, utahangaika sana, utaroga sana, utazika mbuzi kama wanadamu, na wallahi mpaka utafika kuondoka duniani hufiki pale, kwa sababu kulillahumma malikal mulki, sawa, tuutil mulka bas. Lakini aya hizo tunazisoma, tunakwambieni siku zote wenzangu, aya hizo tunazisoma tu. Fa innaka taqdi wala yuqdha alaika, maneno hayo tunayasoma tu. Innahu la yadhillu, hawi dhalili man walaita, uliyomtukuza. Maneno hayo tunayasema katika ncha ya ulimi tu. Wala yaizu man adaita, na lau tungelikuwa tunayaamini maneno hayo, kwa nini tupigane mawe? Kwa nini tupigane virungu? Kwa nini kuwe na fujo? Ili hali tunaamini kwamba aliyemtaka Mungu atakuwa katika nafasi ile. Kwa nini tupigane mawe? Hatuamini. Watu wanahisi mipango mkakati ndiyo inayomfikisha mtu pale. Wallahi pale ufiki mipango mkakati. Kuna watu walikuwa wana majeshi, wana mapolisi, wana mahakama, wana majela, lakini Mungu alipotaka kubadilisha Alibadilisha, bado hawakutosheka, wakenda mahakamani, wale waliokuwa wanamiliki mahakama kwenda kushtaki angalau mambo yabadilishwe. Mpaka mahakamani wanaambiwa, mabwana, mmeshindwa, bado limebaki zogo kule kwao, eh? Lakini Mungu kashapitisha utashi wake aliyoutaka. Huyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Usimdhulumu mtu kwa sababu mimi nikae pale, au wewe usisababishe mtu kukosa haki yake eti kwa kumpigania fulani akae pale. Utakwenda kuingia motoni bure kwa jambo ambalo wewe hukuwa na mamlaka nalo. Kama uko tayari kwenda motoni, fanya, kwa sababu kila mtu si anachagua anachokitaka, au sio? Inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma, una uhuru. Kama unataka moto, fanya mipango yako mkakati. Tayib, fatara alladhina fi qulubihim maradhun, Allah anasema bado utawaona wale ambao kwamba ndani ya nyoyo zao muna maradhi, yusariuna fihim, wanakwenda mbio mbio kwa makafiri kwenda kujikosha, kwenda kujipendekeza. Ai fi qulubihim shakkun wa nifaqun, kuna shaka na unafiki. Ka Abdillahi ibn Ubay wa ashabihi yusariuna fi muwalatihim, wanafanya mbio mbio kutengeneza upenzi wa muawanatihim, na kusaidiana nao. Yakuluna, wanapoambiwa jamani, mnakoelekea siko, Mungu katukataza tusiwe na ukaribu na upenzi na hawa. Yakuluna, katika kujitetea wanasema nakhsha, tunafanya hivi kwa kuchelea, antusibana dairatun, yasije yakatufika huko usoni matokeo ya mzunguko wa maisha. Leo tukamwamini moja kwa moja Muhammad, tukadhani ndiyo kashashinda na kufanikiwa, pengine baada ya miaka miwili mitatu watakuja kushinda hawa Mayahudi makafiri, watakuja kututesa hawa. Kwa hivyo wao wanajiweka katikati, la ilaha ulai wala ilaha ulai. Hoja yao ni hiyo, kwa maana kuna watu hawaamini kwamba Uislamu haushindwi, kwa hivyo wanajikomba kwa hilo, na watu hao mpaka kesho duniani wapo. Na hii Qur'ani, aya hii inawahusu watu hawana msimamo, hawana msimamo watu. Kwa hivyo yakuluna, wakilaumiwa, mboni munawafanya marafiki wale, mboni munashirikiana na wale? Yakuluna, wao wanajibu katika kujitetea, nakhsha, tunafanya hivyo kwa kuogopea, antusibana daira, kuja kutufika matokeo ya mzunguko wa maisha. Hii dunia usifikiri imeganda, dunia inazunguka. Wanajitetea hivyo kwamba leo sisi, kesho wanaweza wakawa wao. Wanasema hivyo. Ayakuluna mu'tadhirina an muwalati lkafirina, wanasema hivyo kwa kutaka udhuru. Na khafu hawaditha dahari, tunaogopea matukio ya zama sisi. Washururahu, na tunaogopea shari za zama sisi. An yaghfira alyahudu bilmuslimina, isije ikatokea Mayahudi na wao kuwashinda Waislam. Fala yatimu al-amru li Muhammadin, ikawa jambo kwa Muhammadi halikuwa sawa sawa. Unawaona basi manafiki hawa angalau unaweza ukayaona kama maneno yao yana akili.
Ijapokuwa si sahihi, kwa sababu dini ya Allah haina wasiwasi ya kushindwa, lakini sisi watu wa dunia, unajipeleka kwa mtu mmoja, unamsakama mwingine, unamfanyia uadui, unamvunjia nyumba yake, unamharibia shamba lake, unamkosesha haki zake. Uelewi kwamba hii dunia daira, hii dunia baba inazunguka, inaweza ikaja ikazunguka. Huyo unayemkashifu na kumdhalilisha kiasi hicho, siku moja Mungu akajaalia mpini wa kisu akapewa yeye. Ndugu yangu, utakuja kukaa wapi? Sawa eh? Wanuridu an namunna ala alladhina studhifu. Sasa hivi Mungu anawaambia Bani Israila, tunataka Bani Israila wachukue madaraka, watu ambao walikuwa wakiteswa na kunyanyaswa. Wanuria Firauna, tunataka tumuonyeshe Firauni wa Hamana wajunudahuma, pamoja na majeshi yao na tahadhari zote, makanu yahadharuna, yale waliokuwa wanayachelea ufalme usije ukawatoka, basi tunataka tuwanyang'anye ufalme hali ya kuwa wanajiona. Umefahamu eh? Kwa hivyo ukifika katika nafasi baba, tulia, ishi kwa adala. Leo dunia imekupa sura wewe, kesho dunia itampa sura mwingine. Usiamini tu kwamba majeshi ninayo mimi, madude gani ninayo mimi, kila kitu ninacho mimi. Firauni alikuwa na kila kitu mpaka akamwambia Musa, ukifanya ukorofi la aj'alannaka minal masjunin, na we Musa mwenyewe utazeekea jela. Lakini Mungu anasema wanuridu an namunna ala alladhina studhifu. Imefika wakati wale waliokuwa wakikandamizwa sasa wachukue madaraka. Mungu ndio anayetoa. Ishi kwa tahadhari. Tunakwenda wayakuluna nakhsha an tusibana daira. Allah anasema fa'asa Allah, hapana shaka yoyote Mwenyezi Mungu an yaatia bil fathi, baada ya muda mchache ataleta ushindi kwa Waislamu, Waislamu watashinda. Fa'asa Allah, hapana wasiwasi. Asa katika lugha ni harfu ya kutarajia, huenda, lakini kwa upande wa Allah ni uhakika. Fa'asa Allah, hapana shaka yoyote Mwenyezi Mungu an yaatia bil fathi, ataleta ushindi, yani fatha Maka. Wa hadhihi bisharatun linnabii walmu'minin, hii ilikuwa ni habari njema kwa Bwana Mtume na kwa waumini, biwaadihi taala, kwamba Mungu anawapa ahadi bilfathi wan nusra, kwamba watashinda eh? Na ahadi za Mwenyezi Mungu sio ahadi hizo za kidunia ulizozizoea eh? Mtu anapotaka kitu fulani anaweza akikwambia nikikipata hakuna kunywa maji haya mnayokunywa, mie nitaleta maziwa. Lakini akisha kupatikana ile nafasi anaweza akarudi tena akakwambia, unajua tatizo, bahari sasa hivi imekuwa maji ya chumvi sana, kwa hivyo maziwa hayawezi kupatikana, tungoje mpaka maji ya bahari yageuke maji matamu. Mwaka gani huu? Umefahamu eh? Hizo ndio ahadi za kibinadamu. Na lau dunia watu walioahidiwa yangelikuwa wametekelezewa, Allahu akbar, watu wangelikuwa kila mtu ana ghorofa eh? Lakini ahadi za watu wa dunia ni ahadi tu uzisikie ukitaka kuzipenda, kama zile hadithi za paukwa na pakawa. Upo tunaizungumza dunia eh? Hatupazungumzi mahala fulani, elewa vizuri eh? Unanifahamu? Faasallahu an yaatiya bilfatihi au amrin, au Mwenyezi Mungu anaweza akaleta amri nyingine au jambo jingine, min indihi, kutoka mbele zake. Ayuhlikuhum biamrin min indihi, Mungu anaweza kuwaangamiza makafiri kwa amri inayotokana na yeye. Fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, wakaja wakapambazukiwa ile itikadi waliokuwa nayo ndani ya nyoyo zao, wakati wanaangamia na kuhiliki, wakaja wakapambazukiwa ni wenye kujuta. Hivi sasa hivi unaweza ukaishi unavyotaka wewe, watu wengine wasikujue, eh? Watu wakakudhania wewe ni mtu mwema tu, watu wakakudhania wewe ni Muislamu nzuri tu, lakini kumbe una maitikadi yako. Basi siri hiyo itakuwa majuto siku ya kutoka kwako roho, ndio utakapotapatapa kwa kusema rabbana absarna wasami'na farji'na na'mal saliha. Ya Rabbi, tumeona kumbe huku kuko hivi. Wasami'na, tumesikia sasa amri zako. Farji'na, tunakuomba utupe nafasi ya nyongeza, turejeshe katika dunia. Na'mal saliha, tukafanye matendo mazuri. Ghaira alladhi kunna na'mal, tukirudi hatutafanya yale tena, nipe nikupe. Hilo halipatikani, na siku hiyo ndio yanadhihiri hayo majuto. Tumefahamiana? Itakase nia yako. Wa akhlisil amala, amali yako itakase, eh? Fa inna naqida basirun, yule anayekagua mizigo anaona, anayekagua bidhaa zetu anaona. Wa akhlisil amala, Mtume anamwambia Aba Dharri, wa akhlisil amala, ibada zako zifanye kwa ikhlasi. Kwa nini ya Rasulallah? Anasema naam, fa inna naqida basir, yule anayekagua mizigo anaona sana, ana mashine za kisasa. Hata tumbo lako ukilifanya kontena, ukipita katika vyombo vyake inasoma, huyu kabeba madonge. Nani huyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unakuja msikitini kuwageresha watu, kumbe una mambo yako, pengine wewe mwanga, pengine wewe msagaji, pengine wewe mlawiti, pengine wewe hivi. Mambo hayo yote Mwenyezi Mungu anayajua, na uelewe Mungu atakuja kukulipa kwa hayo unayoyaficha, hatokulipa kwa haya unayoyadhihirisha. Tunafahamiana kuwa mkweli, na huu ndio wakati wa kujifunza mtu kuwa mkweli. Huu ndio wakati wa kujikontrol mtu kuto kuzungumza ovyo, na kama ataweza kukontrol hayo katika Ramadhani, anaweza kuja kujikontrol baada ya Ramadhani. Jikontrol, acha kusema ropwa ropwa, jikontrol, acha kusema kiuongo uongo, jikontrol hivyo. Tayib, wayaqulu alladhina amanu, wakati huo watakuja kusema waumini, wakati wale wanafiki wanahiliki na kuteketea, wale waumini wa kweli watakuja kusema ayaqulu almu'minuna, watakuja kusema waumini taajuban, wakishangaa, min hali almunafiqina, kutokana na hali za wanafiki. Idha hataka Allahu sitrahum, Mungu atakapoondosha panzia walilokuwa wakijifichia. Wanasemaje waumini? Ahaulai aqsamu billahi, hawa walikuwa wanaapa hawa kwa majina ya Mungu, wallahi walikuwa wanaapa hawa, wananyanyua misahafu, wallahi. Ahaulai aqsamu, hawa hamzatul inkari wa taajubi, wanashangaa imekuwaje mtu anasema wallahi, kumbe muongo.
Imekuwaje? Ahaulai, si hawa alladhina, wale ambao kwamba aqsamu, walikuwa wakiapa billahi, kwa majina ya Mwenyezi Mungu, jahada aimanihim, upeo na mwisho wa viapo vyao. Jahada aimanihim, walikuwa wanaapa hivyo kwa madhumuni gani? Innahum lamaakum, kwamba hao ni katika nyinyi waumini. Walikuwa wanaapa, wanatuaminisha hivyo, kumbe sio waumini. Wanakuja kushangaa waumini wakati wanafiki hao wanahiliki. Wanafiki gani? Rudi mwanzo wa aya, wale waliowafanya marafiki na wapenzi wale aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala tusiwafanye marafiki na wapenzi. Tutakuja tushangae, aha ulai, hawa watu hawa, alladhina, si wale ambao aqsamu billahi, walikuwa wanaapa viapo vikubwa vikubwa kwa majina ya Allah, kwa sifa za Allah. Jahada aimanihim, walikuwa wanaapa nini? Innahum lamaakum, kwamba hawa ni waumini wenzenu. Leo wale wanakwenda katika jahannam, Wanaapa hivyo. Imekuja katika surati Tauba, anasema subhanahu wa ta'ala, msiwaone watu wanaapa tu mkiamini kwamba wanaapa hali ya kuwa ni wa kweli. Kwa nini ya Rabbi? Anasema kuna wengine wayahalifuna billahi, wanaapa tu kumwapia Mwenyezi Mungu, innahum laminkum, kwamba wao ni miongoni mwenu nyinyi. Wamahum, na hawakuwa wao minkum, katika nyinyi, walakinnahum qaumun yaftarun, lakini hao ni watu wazushi wanaojua kuzua tu, wanatengeneza viapo vya uongo tu. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala.